Naam, nikukaribishe tu mtazamaji wa Akida Online TV. Kama kawaida tuko hapa Somo wa Dubai, na nikukaribishe kwenye hisani za Somo wa Dubai ambazo unazipata hapa hapa kupitia Akida Online TV. Na leo kwenye hisani za Somo wa Dubai siko peke yangu, niko na bibie anaitwa Hadija aka Dida, mashallah. Mimi mwenyewe naitwa Ramadhani Mkole. Ukiniita Somo wa Dubai unakuwa hujakosea. Udugu wangu, kwanza vipi?
Safi, mambo.
Poa, tunaomba nasemaje?
Heri tu.
Umependeza.
Asante.
Mashallah, kama mwenyewe ulivyokuwa. Rangi ya mtume, udongo wa Maka, mambo yanakwenda hivyo.
Alhamdulillah.
Leo ndugu yangu nataka tuzungumzie jambo moja.
Moja.
Nataka leo tuzungumzie baadhi tu ya wamama wa kufikia, ama Kiswahili chenyewe tunasema mama wa kambo. Tukaenda kwenye harusi moja, mtoto na anamwambia baba wa kambo, anamtambulisha mzazi baba wa kambo.
Mtoto anamtambulisha mzazi baba wa kambo.
Jamani, leo tunazungumza na wamama wa kufikia. Tukisema mama, kuna mwingine ile nini maana mama wa kufikia, labda tuseme wamama wa kambo. Kwa Kiswahili fasaha wamama
Hapo Mkole nikuweke sawa. Zamani ilikuwa ni mama wa kambo, lakini
Mama wa kambo, miaka ya 80 huko 90
ilikuwa ni mama wa kambo, lakini baada ya muda watu wakaliweka sawa kwamba mama wa kufikia.
2000 2000 kwa mama wa kufikia. Kwa hiyo leo tunazungumza na wamama baadhi yao, sio wote.
Wa kufikia, ndio.
Kuna wengine mashallah kwa vizuri kwenye kulea watoto, lakini kuna wengine mtihani. Hadija, utakuta mama anamnyanyasa kijana wa darasa la pili, la kwanza, darasa la tatu, mtoto mwenye umri mdogo ananyanyasa mtoto kwenye kula yake mpaka akitoka shule kwanza akachote maji, akutane na mavyombo ya kutwa nzima, adeki nyumba nzima.
Mtoto mdogo.
Mama yeye kazi yake anashika remote tu, anakaza kubadilisha stesheni, anabonyeza. Ama sasa hivi ndio uko busy na kuwasapuka kwenye magrupu, yuko TikTok huko, anapita mtandaoni kote, kaweka mguu juu, lakini kumbe kuna vitu vingine hajui, zile mali anazozitumia, lile sofa aliokalia la mwanamke mwenzake kaminyana kulitafuta.
Ndio.
Aliminyana kwa sababu ya watoto wake waje wakae pahala pazuri, lakini yeye kwa vile tu mwisho wa siku mwanamke mwenzake kuna lolote ambalo limemkuta, labda hayupo kwenye uso wa dunia, hayupo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo anatumia vile vigezo vya kumnyanyasa mtoto wa mwenzake.
Yule mtoto wa mwenzie.
Yeye anakuja na watoto wake, anafanya kuwakumbatia watoto wake. Watoto wake wafanye kazi yote kabisa. Watoto wake watote maji, watoto wake wafanye usafi, watoto wake waingie jikoni wakapika, watoto wake wao ni kama vile malaika.
Wapiki.
Watoto wake muda wote miguu iko juu ya sofa, watoto muda wote ni kulala. Lakini mwenzangu na mimi sasa kulala pasi kwenye bomba, na ukilala sio kitandani, utalazwa chini kwenye tiles. Anakwambia usilale na watoto wangu, watoto wangu utawachafua, utawatia nuksi watoto wangu mimi. Wewe unalizungumziaje?
Kiukweli hilo swala halipo vizuri, ingawaje limegawanyika katika makundi mawili. Kuna baadhi ya wamama wa kufikia anaishi na mtoto wa mume kama mtoto wake, kama mtoto wake.
Wa mume
Sasa huyo tumuache, tuzungumze na yule ambaye hayupo na mapenzi na mtoto wa mume.
Hawa ana mahaba, ana mapenzi na mtoto wa mume.
Hivi kwanza, mpaka unakaa kwenye hiyo nyumba au unakuwa na huyo mume, hujawahi kujua huyo mume ana mtoto au huyo mume alikuwa na mke,
Na mwingine anakwambia sasa, mbona nina watoto kadhaa.
na umeingia kabisa kwenye hiyo nyumba, umesikia kuna mama fulani ndio alokuwa mmiliki wa hiyo nyumba.
Alikuwepo wa hiyo nyumba.
Sasa kama mwenzio alikuwa kwenye hiyo nyumba, huenda ndo kachuma na huyo mumeo, wakajenga mama, wakazaa watoto wao. Ikatokea bahati mbaya hapo watu wakaachana, watoto wakabaki na baba yao. Wewe mama, ni busara, ni muhimu kabisa ulee wale watoto. Watoto wa mume wako ni wa kwako. Alafu watu wasipojua, ukimpenda yule mtoto wa mume, ina maana na wewe ndio mume atakavyozidi kukupenda.
Ndio mahaba yanazidi.
Sasa wewe hutaki mtoto wa mume, Wamnyanyasa. Mtoto ataka apelekwe shule ya kulipia nzuri, wewe wasema anapelekwe tu hapo.
Wakati huo watoto wake sasa wamepelekwa kule.
Watoto wake yeye tena utakuta pia sio wa huyo mume, kaja nao na yeye wasomeshwa huko,
Sio, kaja nao kule kwenye magari ya njano. Wetu sisi kidumu na fagio.
yeye mtoto wako ataka aende, akwambia naende tu hapo, naende tu hapo Haya, umefika baba wakati wa kipindi cha msimu wa sikukuu, watoto wake yeye ashike mikono ende nao madukani akawafanyia shopping, lakini yule mtoto wa mume asema ngoja nikamkatie tambaa tu hapo,
Hapo jirani tu kapoteza hela kule. Ile ngamkatia kitambaa cha 3,500 pale, kuna tambaa za shilingi 2,000 vizuri, apige tu mshono wa kawaida avae.
Akakuruziwe tu hapo. Hebu hiyo mbona inakuwa haiko vizuri kabisa. Na bado pia hiyo haitoshi, yule baba pia inafikia hatua anavurugwa, haoni vile vitu vinavyofanyika mle ndani.
Baba anatoka asubuhi.
Yaani sio kwamba ishu ni kutoka tu, hata kama yupo vile vinavyofanyika vyote anaviona, lakini hasemi.
Hawezi kusema.
Huyu mzazi naye kuna alichofanywa pale, hasemi chochote, ni yeye na mke wake, ni yeye na mke wake.
Limbwa atakalifa. Maana wengine wanatoka kwenye tunguli.
Mtoto hana sauti hata ya kusema nikae na baba nimuelezee napitia changamoto hizi na hizi,
Kwanza anapata muda wapi kukaa na baba? Muda anapata wapi? Na kuna mama wengine, mimi kuna mama nilishuhudia jamani hiyo.
hakuna.
Yaani niseme kama vile msanii. Yule mama ni msanii, sijui kukutana na wasanii namba moja. Yaani mume akiona sasa hivi ndo mume anarudi, kakagonga geti anaingia, mama anaanza kulia. Kilio mama kimtu mzima anamwaga machozi kama vile kapewa taarifa kwamba mzazi wake amefariki. Mume akiingia, vipi mwana ukanitukana? Mwana ukanitukana sana, kanidhalilisha mimi. Namwambia mwanangu kwa wema tu, mwanangu fanya kazi fulani. Anaambia mimi mwana nipelekesha mimi mama yako mzazi. Wewe sio mama yangu, hujanizaa wewe.
Hujanizaa
Mimi mwanao kaongea maneno ya kashfa sana, nimeumia.
chungu nzima.
Kilio mama, machozi bwaja bwaja.
Tena hapo hapo utasikia mtu afanya kusema hivi, yani kama hutafanya maamuzi ya kutoka mtoto wako nitoke mimi,
Naondoka mimi ili nikuache na mtoto wako.
huyu mtoto sitaki kumuona kabisa.
Hizo huduma nazokupa atakupa mtoto wako. Mimi acha bora niondoke zangu. Anatengesha kibiriti sasa. Sasa naye sasa ndio hicho mwisho wa siku na akija akikutana na baba Zonto na baba sasa hivi waliochanganyikiwa kashalitekatia kwa alimbwata huko.
Ambiwa nenda.
Akutana na baba ambaye akili mama anamwambia nenda. Niachie mwanangu.
Ambiwa nenda.
Lakini akikutana na baba tayari ikashakuwa msukule kwenye tunguli,
Mtoto atakumuona
mtoto atazidishiwa kichapo na atafukuzwa.
kabisa, wala sio uongo.
Maana watoto wote ambao tunaona mtaani sio kwamba wote hawana makwao.
Watu tena ukiambiwa unashangaa.
Ndio haya kina mama.
Ukiambiwa unashangaa kwamba yule baba yake ni mmiliki wa kitu fulani, mmiliki zile nyumba pale, yale magari, zile ofisi zote ni za mama yake, ndio chanzo.
Mama ndio chanzo wanawake.
Lakini mimi twende mbele na kurudi nyuma hapa kwenye suala la kuachana, kweli kuna muda madhila yanazidi, lakini wazazi tunapokuwa tunatengana tunawapa shida sana watoto.
Kabisa, hasa wakiwa wadogo.
Watoto ndio wanaoteseka. Yaani tunakuwa tu tuna zile hasira, jazba, lakini kwa namna nyingine watoto ndio tunawapa shida, ndio tunawapelekea wanakosa haki zao. Watoto wanahangaika, wanatangatanga. Kwa hiyo yani haipo, yani haijakaa sawa kabisa. Wewe mama wa kambo, mchukulie na huyu ni mtoto wako.
Mtoto mdogo wa Dija anamaliza hata kilo 1, hata nusu.
Hata kama ingekuwa mkubwa, hata kama ingekuwa mkubwa mkole, hata kama ingekuwa mkubwa, tafuta wewe, si tafuta babake.
Mwingine hata nusu anamaliza. Baba yake, sivyo baba yake?
Si tafuta babake. Wewe kinachokufanya hata kama haijalishi, hata kama na wewe unatoka kuna unachokitafuta, lakini ukumbuke baba yake ana nguvu kubwa kwa ajili ya mtoto wake.
Wewe umekalisha tu makali yako chini hapa muda wote.
Na hapo ulipokaa sasa hivi ni kwa ajili ya huyo mtoto, ni mali ya mtoto. Tena mtu anadiriki kabisa, anafanya kusema kama hii nyumba uliandika urithi ni mama yake huyu mtoto au ni huyu mtoto, mimi naomba ufute uniandike mimi.
Niandike mimi.
We unajua hii mali imetokea wapi?
Walipotafuta unajua tafuta. Sasa na sasa hivi kuna wengine wanajifanya kutanua. Sasa hivi kuna wengine jamani, utakuta mama kajiachia kwenye ndinga, mama kajiachia kwenye gari, anafanya kutoa kijimkono hivi chini nje. Kumbe gari ya mwanamke mwenzake.
Ipo hiyo.
Anajifanya ambaye anatanua na kuambia watoto wanapata tabu, hata watoto kusema basi hawapi hata lift tu awapeleke shule. Hakuna.
Kabisa.
Leo hii mama umekaa, jamani, wewe ambaye unatutazama, wewe mama ambaye unatutazama, kama na wewe ni mmoja mwenye tabia hizi, mimi nataka nikwambie tu kwamba Kila mja ana muda wake, kuna litakalomfika.
Kabisa.
Lililomfika mwanamke mwenzako wewe pia litakufika, ipo siku litakukuta tu.
Litakukuta.
Yaani mandhari tupo duniani hapa hapa, litakukuta tu.
Litakukuta.
Wewe tanua kwenye magari ya mwenzako, wewe tanua kwenye nyumba ya mwenzako, maana wewe umetoka kuona CTV huko ulikuwa unakaa kwenye chumba kimoja kama duka la mangi, umekuja umekwenda kwa kwenye umehamia kwenye nyumba ya mtu, mama bati la msauzi, nyumba ina gypsum, nyumba ina tiles ndani, nyumba ina AC, TV dude hili hapa, ushazoea kuangalia TV lako la chogo nchi yako moja, si nchi ngapi ile, wanakutana na TV nchi 72 70, mama dude hilo.
Kwenye hizo nyumba. Ndio. Moja.
Kwa jamani, baadhi ya kina mama wa kufikia.
Tuwapende hawa watoto waume zetu.
Jamani wapendeni.
Tuwapende.
Alafu na jamani, na sisi kina baba jamani, kina baba kama wewe baba ambaye unajua unaishi na mwanamke ambaye hajakuzalia mtoto hata mmoja hapo ndani na una watoto wako, hebu jaribu kutenga muda wa kukutana na watoto wako na ukaongea nao vizuri. Umeona? Ongea nao kistaarabu.
Wazazi tuwe tuna nafasi kwa watoto.
Maana kuna baba wengine kama simba, kuna baba wengine watoto wakiingia, baba akiingia watoto wanakimbia chumbani.
We Mkole, kuna mzazi mmoja nimewahi kumsikia akimwambia mtoto wake, nakwambia mimi kama sio mama yako mimi, fanya hivi, fanya hivi, yote kwa sababu mtoto yani humpi nafasi ya kumsikiliza. Mpe nafasi mtoto wako ujue ana changamoto gani anapitia.
Anapitia nini?
Sio unamlazimisha kaka huko huko kwa babako, kaka huko huko kwa babako.
Kumbe kuna changamoto anafanyiwa nini?
Huenda kuna vitu anapitia kupitia yule mama ambaye yule mama wewe pia huwezi kukaa naye hata dakika moja. Kwa hiyo tuwe tunawasikiliza na watoto nao pia.
Na basi mtazamaji wa Akida Online TV, sisi kwa leo tumeishia hapa, lakini nikukumbusha tu kwamba usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vingi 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 vizuri ambavyo vinaendelea kupitia hapa Akida Online TV. Uliko nami Ramadhani Mkole, Somo wa Dubai, pamoja na Hadija aka Dida, mashallah. Hadi wakati mwingine, bye bye.